Kwa mujibu wa matokeo ya ukaguzi huu, PPRA imebaini kwamba serikali, hasa kaguzi maalum, ingeweza ikaokoa jumla ya shilingi bilioni 1.17 endapo mapendekezo yaliyotolewa baada ya kaguzi maalum au uchunguzi huo yatazingatiwa na kutekelezwa ipasavyo. Na pia taasisi ilipata hasara ya shilingi milioni 580 iliyotokana na utozaji wa riba kwa ucheleweshaji wa malipo ya mikataba kwa wakandarasi. Uwepo wa katika taasisi moja tulikuta uwepo wa pembejeo ambazo muda wa manunuzi yake ulishafikia ukomo, holding obsolete stock, kutotoza fidia zinazotokana na ucheleweshaji wa huduma, bidhaa au kazi, au gharama zisizo za lazima kuchapisha matangazo, gharama za ziada katika kurejewa kwa mchakato wa zabuni bila sababu ya msingi au inappropriate retendering, nayo kwenye taasisi zingine ilifanyika bila sababu na kupelekea kuwa na gharama zaidi. Mheshimiwa Waziri, hatua za kuchukuliwa kutokana na kaguzi hii ni kama ifuatavyo. Kutokana na matokeo ya ukaguzi wa ukidhi wa sheria ya ununuzi pamoja na upimaji wa thamani halisi ya fedha, bodi ya wakurugenzi ya PPRA itachukua hatua zifuatazo. Kwanza, kufanya ukaguzi maalum kwenye lengo la kutathmini matumizi ya mfumo wa TANEPS na changamoto zake, pamoja na kuendelea kuwajengea uwezo wa watumiaji wa mfumo kupitia mafunzo maalum na ya makundi, na kuendelea kusimamia na kufanya ufuatiliaji juu ya matumizi sahihi ya mfumo kwa mujibu wa sheria. Pili, kwa taasisi 87 ambazo hazikuwasilisha PPRA mipango yao ya ununuzi ya mwaka kwa kutumia mfumo wa TANEPS, pamoja na taasisi 81 ambazo hazikuchakata manunuzi kupitia mfumo, maafisa masuuli pamoja na wakuu wa vitengo vya ununuzi wa taasisi hizo watatakiwa kujieleza kwa nini wasichukuliwe hatua za kinidhamu au kisheria na mamlaka zao za kinidhamu, kwa sababu maelekezo ya kutumia mfumo wa TANEPS ni maelekezo ya serikali kwa taasisi zote nunuzi, na kama hazikufuatwa ni lazima maelezo yawepo na hatua zichukuliwe. Tatu, kwa taasisi 172 ambazo zilichakata sehemu ya ununuzi wake kupitia mfumo wa TANEPS lakini hazikumalizia mchakato huo ndani ya mfumo, maafisa masuuli pamoja na wakuu wa vitengo vya ununuzi wa taasisi watapewa onyo na mamlaka juu ya kuzingatia sheria na kanuni za ununuzi. Walianza lakini hawakumaliza. Je, kwa nini? Na kwa nini wasipewe onyo?